الحمد لله قوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بحمده تنفرج الكروب، وباسمه تنجاب الخطوب، وبذكره تطمئن القلوب. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituweza ama alitupatia afya, afya kama hii tukawa tuitumia katika taati, katika kumtii yeye. Na moja ni hii tu kwamba tumekusanyika tukawacha time zetu tukawa twaweza kufuatia mihadhara kama hii ya Rabiul Awwal. Kama vile unavyoweza wewe ukafuata fixture ama ligi ya soka, pengine ni ya Premier League, kuanzia mechi ya day 1 mpaka ukamaliza, na table ukawa waiangalia ile table, timu yako iko namba ngapi, itafika namba ngapi, ligi yamalizika, je, mutaingia Champions League ama hamuingii, mutaenda UEFA League ama hamuingii. Na ile ligi ukawa unayo fixture nyumbani umeiweka kabla ya tournament haijaanza. Hii ni baina yako wewe na maisha ya dunia, eh? Lakini kuna baina yako wewe na maisha ya akhira. Una timetable ya 10 days ya Rabiul Awwal ya Masjidul Huda kuanzia day 1 mpaka day 10, wewe hujakosa, na nakuhakikishia malipo yake utashangaa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dakika moja utakayoitumia katika taa na maamrisho yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kama dakika nyingine, si kama zile 60 seconds nyingine. Rasulullahi hayyun fi qulubina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Hii ndio title ya mazungumzo yetu, au hii ndio title niliyopangiwa nijaribu kuifafanua kwa kadri ya uchache wa ufahamu wangu na kuelewa kwangu. Rasulullah, kwanza kabla hukumisho hujajua kwa sema nini hapa mwanzo, Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahali popote pakija ni Rasulullah, basi ni Mtume Muhammad tu, hakuna mwingine. Hivi sasa Ustadh Omar, tafikiria kuna Ustadh Omar wa Masjid Bilal, Ustadh Omar mwingine uko Pangani, Ustadh Omar, lakini kitaja Rasulullah, hii title haina mtu mwingine, ni ya Mtume Muhammad peke yake sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili jina kuwa ni special, kabla hujamjua yeye, title mwisho yasema hayyun fi qulubina, Mtume Muhammad yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Au kwa lugha nyingine, Mtume Muhammad atakiwa awe hai ndani ya moyo wako. Na utaona huyu mzungu, yani huyu mtunzi wa hili neno hakusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai katika vitendo vyetu, la, Hakusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai machoni mwetu, lakini asema fi qulubina. Kwa sababu gani? Moyo ndio mahali pa kipekee panapobeba love, mahaba katika organ zote alizonazo binadamu. Organ ya kipekee ndio inaobeba mahaba ni moyo. Kwanza haya maneno mpaka uelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hai katika nyoyo zetu, kipimo cha mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai na kufa kwake, kipimo chake ni kile kile, hakibadiliki. Kinyume na mahaba yetu, Mahaba yetu yanapanda yakishuka, leo yako 2%, yako 10%, wiki ijao 50%, yamekwenda mahaba mpaka 99%, kisha yanarudi yana fall down kabisa mpaka 0%, kisha kidogo yaanze tena kuinuka inuka. Ndio mahaba yetu yale. Lakini mahaba ya Mtume yakiingia moyoni, limit yake na kipimo chake, kufa kwake na uhai wake huwa ni yale yale mahaba. Angalia wewe uliooa, yule mke uliompenda na yeye akakupenda, mahaba muloanza ku fall in love na mpaka sasa munza watoto wanne watano, si yale yale tena. Atakwambia yule mwanamke, atakwambia kabisa, siku hizi unipendi tena, pale mwanzo nilikuwa na mahaba yalikuwa mazuri mazuri, yapungua, kwa sababu si kama petroli, kila gari kienda mbio sana, mafuta yesha. Na mahaba yetu sisi ni hayo, lakini mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayana kipimo. Mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kusema sijui ilikuwa juu kisha akapungua. Yakiingia kwenye moyo huwa wewe uko kwenye kipimo cha uhai wake na kifo chake ama kufa kwake, mahaba yako limit vile vile. Huyu ni mtume aliyetaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu asema, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huu moyo wetu, moyo wa binadamu na hata moyo wa mnyama au moyo wa kiumbe chochote umeumbwa automatically unampenda anayemfanyia mazuri, na automatically unachukia yule anayefanyia mabaya. Wajua kupenda huwezi kuambiwa upende, hakuna mtu yoyote. Haya mahaba yetu ya bamba 20 na bamba 10, haya mahaba yetu, hakuna mtu aweza akakwambia mpende yule mwanamke, hakuna kabisa. Wala hakuna mtu anaweza kukwambia kuna movie fulani nataka uipende, wala hakuna mtu aweza kukwambia kuna timu fulani nataka uipende. Wapenda mwenyewe automatically. Wewe can support Arsenal, una mahaba yako mwenyewe, hata kama ishindi vikombe unaipenda hivyo hivyo. Na wewe unaipenda Barcelona, hakuna mtu alikwambia umpende Lionel Messi, wala hakuna mtu alikwambia umpende Cristiano Ronaldo, hakuna. Wewe mwenyewe umempenda automatically. Haya ndio mahaba. Na yule mkeo umempenda automatically, na siku akifanya mabaya utamchukia automatically. Hii ndio hali ya moyo ulivyoumbwa. Moyo hauambiwi kupenda kabisa, moyo wapenda wenyewe automatically. Wewe ukishtukia tu umependa kitu. Sasa ile mengine atakaokuja baadaye, lakini utampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala automatically, na utapenda kitu ambacho kwamba chochote kizuri ama mtu anayekufanya mazuri, wewe utampenda tu. Sasa katika hii nukta yangu, kipande cha kwanza cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba hizi nyoyo zetu zimeumbwa zipende automatically, Yule anayekufanyia mazuri. Sasa nakuuliza swali wewe, kuna mtu akupendea wewe mazuri zaidi ya Mtume Muhammad? Hata mkeo hakupendei mazuri, hata mwanayo hakupendei mazuri, lakini Mtume Muhammad yuwakupendea wewe mazuri. Kwa uso wetu ama kwa picture yetu tukiweka kwa framing, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwakupenda wewe na yuwakutakia mazuri mimi na wewe, hata hatujui, into bracket, hata hatujui Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watupendea mazuri. Na dalili ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumia lile neno la ummati ummati, umma wangu umma wangu. Ilikuwa ni kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kutaja Ustadh Omar, Ustadh Hamza, Ustadh Ali, Ustadh Mbarak, lakini asema ummati ummati, sote tumeingia. Catholic ndani, Pentecostal ndani, ndio umma hiyo. Kwa ni Muislamu na nani, hiyo utaipanga wewe, lakini ile ummati ummati, Mtume anavyotutakia mazuri. Sasa wewe ikiwa humpendi Mtume, wajua huko normal. Wewe ikiwa humpendi Mtume, automatically wewe mwendazimu, kwa sababu Mtume mwenyewe asema huu moyo wapenda mtu automatically yule anayependea watu mazuri. Hakuna anayependea watu mazuri kama Mtume Muhammad. Kisha wewe uwe humpendi, au wewe mahaba ya Mtume hayako ndani ya moyo wako. Moyo ukiwa sawasawa, ukiwa fresh, hii flesh hii linyama tulionalo moyoni mwetu on our left side likiwa safi kisawa sawa, basi hata Mkristo atampenda Mtume. Ndio kina Michael Hart, Lord George Bernard Shaw, kina Dinesh Gandhi, hawa walipokuwa wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wajua kwamba huyu atutakia sisi mazuri, wamemsoma. Sasa ikiwa moyo wako wewe ni Muislamu, kisha mahaba yako kwa Mtume yana kipimo kipimo, sijui Mtume sawa hapa leo wampenda, kesho umpendi, wewe si mzima, wewe huko sawa kabisa. Tafuta shekhe akupe dawa ya kwamba wewe ni mgonjwa tena wa spiritually wa kuwekwa ICU, kwa sababu yale mahaba ya Mtume yanaingia moyoni automatically. Tuje kwenye nukta ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kwamba huu moyo unabeba mahaba, alitufundisha vitu vya kupenda ili tufike kwenye yale makusudio ya Rasulullahi hayyun fi qulubina. Si rahisi Mtume Muhammad kuingia tu kwenye moyo wako, si rahisi kabisa, ni juhudi na kazi. Na utaona wale walompenda Mtume kweli, mahaba ya Mtume yakaingia moyoni, zile tenda kazi zao utakapozisikia na utakapoziona na utakapoambiwa, wewe utajua kweli hawa Mtume alikuwa hayyun fi qulubina. Hata sisi Mtume hajulikani yuko moyoni mwetu, hajulikani, tuko mbange mbange, Waswahili wa Malindi wasema, hatueleweki kabisa, mahaba yetu yani hayajulikani kabisa. Lakini Mtume ametufundisha mpaka how to love. Hakuna kiongozi anayekuja kufundisha how to love, wala hakuna mtume aliyekuja akafundisha kupenda nini, hakuna. Hawa wengine wote ni formalities zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam na formation zile za Mtume ndo wanazozitumia, lakini mahaba ya Mtume alivyotufundisha kupenda ni ajabu. Kwanza Mtume anatufundisha tupendane sisi kwa sisi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imani ya dini ya Kiislamu ina kipimo chake pia. Imani ya dini ya Kiislamu Iko from 0% to 100%. Wewe imani yako kufika 100% ya Uislamu ni kipimo chako na Muislamu mwenzako. Mahaba yenu mimi na wewe, usiangalie Mtume, hatuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko mimi na wewe sasa. Huwezi kuwa Muislamu wa hakika wewe mpaka unipendee mimi mazuri zaidi ya kujipendea wewe, na mimi nikupendee wewe mazuri zaidi ya wewe ya mimi kujipendea. Haya, angalie, kisha wewe utaiona. Haya ni mahaba Mtume atufundisha how to love. Watakiwa upende nini? Kwa nini Mtume atufundisha kupenda? Hayo nitakujibu baadaye. Lakini Mtume atufundisha kwanza, kitu cha kwanza ni wewe kumpenda babako, ni wewe umpende mamako, ni wewe upende jamaa zako, ni wewe uwapende marafiki zako, ni wewe uwapende Waislamu wenzako, kisha mwisho ni wewe kuwapenda binadamu wenzako, non-Muslims. Haya ni mafunzo Mtume. Leo tutaanza moja moja: kumpenda babako hadithi, kumpenda mamako hadithi, kumpenda nyanyako hadithi, kuwapenda maami zako, family, kuwapenda majirani. Ukiangalia vifungu hapa tutatoka alfajiri hapa, lakini ujue Mtume antufundisha vipi watakiwa upende. Na tena ajabu, Mtume angalia katika kutufundisha sisi mahaba namna gani watakiwa upende wewe, asema tahadu tahabu, peaneni zawadi mutapendana. Yale mahaba baina yako wewe na mke wako, ukitaka kuyakuza yasianguke, basi wewe mnunulie zawadi mkeo. Yaani unkwenda town wewe unkosa kitu cha kununua, hata njugu, hata njugu mlete mke wako zile njugu, njugu shilingi 10 tu ama 20 bob. Basi Mtume akwambia ile zawadi unamletea mkeo ama unamletea mtoto wako yatatia mahaba. Angalia, hakuna kiongozi aweza kufundisha watu kupendana vipi na kuongeza mahaba ni kupi. Sasa yule mkeo kumnunulia vitu vidogo vidogo, na utasema basi ustadhi, basi njugu eh? Mwanamke hata ukampelekea bajia moja, bajia ile moja, ukanunua bajia ukampelekea, ukamwambia hai bajia nimeitoa kutoka tauni, tena ninakuja na miguu. Wajua mwanamke kwanza ukimwambia mimi wewe mzuri kama nyota, wewe nakuona mzuri kama sunrise, nakuona mzuri kama sambusa, nakuona macho yako yanang'aa. Wajua mwanamke huhadaika, na mwanamke hajui kama wewe mdanganya, hajui kabisa. Lakini mwanamke amwambie mwanamume wewe mzuri sijui kama jua, mwanamume atampiga kofi kamwe, maana ajuazi ni urongo. Mwanamume hadanganyiki ati sijui wewe mzuri kama hivi sijui hivi na hivi, hata hadanganyiki kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa hizi alikuwa anazo. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa nazo. Ndio Qur'ani pale waliposema qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Sifa ya direct ye, hakuna sijui nyota alikuwa nini, hakuna nyota. Lakini kwa mwanamke mpaka umpambe tena maneno ya kumhadahadaa, bas mwanamke ni kumhadaa tu, ana maneno matamu ukimpatia ajua wazia kilala, huyu anidanganya huyu, yajua yeye baadaye, lakini pale pale ukimwambia face to face hajui. Na ile bajia ukimletea tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Yule mwanamke ukimletea bajia, atumlete sambusa, umlete, hajui kabisa, yeye wajua ndo mahaba ya na harudi nyuma. Lakini sasa sisi wanaume wazito wanaona mpeleke, kwa nini mpeleke njugu? Kwa nini mpelekee sijui kitu gani? Ndio waharibu yale mahaba, ndio wanashuka chini.
Siku ikitokea ugomvi, utaona ni mgomvi wenyewe ni non-stop, hamwezi kabisa kuutetea. Lakini yule mwanamke akifikiria yale mazuri unaomletea, yale madogo madogo unaomuonesha, mwanamke hatoki tena kwenye nyumba. Ndoa wazee wetu uliona ndoa zao zilikuwa very strong. Kwa sababu gani? Kule chini mizizi kama mambo kama haya, maneno matamu walikuwa nayo. Siku hizi ndoa hazidumu kwa sababu gani? Hakuna mahaba. Na yale mahaba yamekosekana na vitu vidogo kama hivi, maneno matamu au kumletea vizawadi vidogo vidogo. Hii ni njia moja Mtume alikuwa atufundisha, tutakiwa kwanza sisi tupendane sisi kwa sisi, umpende watoto wako. Na Mtume alikuwa akionesha mifano ya namna gani alivyokuwa akiwapenda wajukuu zake. Mtume alikuwa juu ya mimbar akhutubu katika Sahihaini, akashuka akamtoto wake Saidina Hussein ayuingia kutoka, yani imeingia msikitini, akashuka Mtume kwenye mimbar, akamfuata, akamtukua mjukuu wake, akapanda naye juu ya mimbar, huku ya khutubu huku amembeba mtoto wake, huku ya khutubu amembeba mjukuu wake. Haya ndo mahaba. Wewe tayari una mjukuu, mtukuu wale mjukuu, tembea naye. Haya ndo mahaba Mtume alikuwa afundisha kidogo. Ndio alipoko Muhag Hassan na Hussein barabarani, alikuwa mfuatana na Akra bin Habis radhiallahu anhu. Basi alipombeba Saidina Akra akaona mambo gani haya, Mtume amewashika wajukuu awakisu huku na huku. Mtume awafundisha maswahaba kupenda, amewashika wajukuu zake Mtume akawahag, kisha baada ya kuhag akawabusu huku na huku. Wewe pengine una mwanao hujamuhag milele, toka pengine umuhag siku ya kuzaliwa basi, tena vile umpewa lazima lazima tu. La, ungepewa nafasi ungemziba pele pua. Hatuna male mahaba, yani yankwisha kabisa, empty empty katika moyo wetu, hakuna mahaba. Now when we are talking about mahaba katika moyo, ni kama hard disk, eh? Ni kama ile hard disk unaiona ya terabyte ya 500 GB, ile hard disk ilivyobeba ndani ndio moyo unaobeba mahaba ndani. Sasa mara nyingine ukitokea system error ita crack kabisa, ndio mke mpige talaka enda zake, mambo yameharibika, hard disk imeban kabisa, hiyo imeharibika mambo yote. Lakini Mtume awafundisha maswahaba kupenda ni nini. Ndio utaweza ukisha kujua kupenda nini wewe, ndio utajua wa kupendwa hakika nani. Kisha ndio utakuja ile Rasulullahi hayyun fi qulubina. Akra bin Habis alipomwona Mtume amewashika, amewapiga makamama, Mtume akamuona zile sura zake yule Akra sahaba yake, yani amuona kama mbadilika badilika hivi, yani hakulipenda lile jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajamuuliza yule sahaba akamwambia Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, mimi nina watoto zaidi ya 8 sijamuhaga hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man la yarham la yurham, asorehemu harehemewi. Yani wale watoto wako kiwa huwasikitikii, huwapendi, na wale watoto hawatokupenda. Wale watoto lazima uoneshe love, ndio wale watoto nao watakupenda. Sasa mtoto mmoja katika kumuonesha love, Mtume alikuwa yuonesha maswahaba ni hivi: yule mtoto mshike mkono, utembee naye, umembeba, umzunguke naye, utoke uje uswali naye hapa, mara ufukuzwe na fujo mtoto, lakini yule mtoto mwenyewe azoee yale mahaba yaingie, kwa sababu mahaba ni kama software, ni software. Mahaba ni kama application hizi za WhatsApp hizi, sijui wa download, sijui imo. Basi yale mahaba nao watakao ya download, ya install, yaingie kama vile. Sasa mahaba yetu hayajakuwa downloaded fully, yaingia yakifika 60 pale ya kwama kwama, bundles hakuna. Sasa mahaba yakiwa hivyo mbalaa. Mara leo ustadhi wamtukana, Ustadh Mbarak akitoa hutuba hapa, hutuba si nzuri. Wiki jana umemsifu. Kwa sababu gani wewe? Hiyo application yako ya mahaba ina matata. Lakini ukampenda mtu kikamilifu, Wewe utakuwa mtu mwingine ajabu. Mtume ametufundisha tupendane. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema hivi, ukisha yani tukifika kwenye limit twapendana kiasi hiki, twapendana namna hii, basi ndio tutaweza kuhuisha Rasulullah hayyun fi qulubina. Angalia formation nyingine ya mahaba Mtume alikuwa akiwafundisha masahaba, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuingii peponi nyinyi mpaka muamini. Wewe na mimi hatuingii peponi mpaka tuwe ni waaminifu au waumini wa kisawasawa. Kisha Mtume akaendelea tena akasema, na hatuwezi kuwa ni waumini wa kisawasawa hata tahabu, mpaka tupendane. Kuwa Muislamu kisawasawa ni mahaba. Wanipenda vipi mimi au wampenda vipi mwenzako? Kisha Mtume akauliza, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, siwajulishi nyinyi maswahaba zangu kuna kitu mkikifanya mutapendana automatically? Masahaba akamwambia Rasulullah, tuambie. Mtume akamwambia, ifsu salama bainakum, pianeni salamu kati yenu, wewe na huyu mpe mwenzako salamu. Sio good morning wala good afternoon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpe salamu. Masahaba walikuwa mahaba yao wamezitumia hizi system, wamezitumia hizi formation, wakawa wanapendana ajabu hawa masahaba. Ndio akaambiwa ni radhiallahu anhum. Kwa sababu gani? Yale mahaba walikuwa wakipendana ni ajabu. Wachana ni hizi propaganda ati sijui huyu alikuwa akimtukia huyu, huyu sahaba alikuwa sikizani. Wajua wewe ukiwa hasidi wamuona kila mtu ni hasidi. Au wewe ukiwa mwizi, hivi sasa mobile yako umeifita nyuma huko kwenye jinzi, ukiangalia huyoni unaona umeibiwa. Wewe si mwizi? Waona tayari kuna mwizi, utaangalia ikiwa Ustadh Hamza yuko huko, wamwangalia mara nne nne, kumbe ametia huko iko huko. Wajua wewe vile chuki umemtukia mkeo, umemtukia babako, umetukia marafiki, umetukia majirani. Sasa waona hakuna wa kutukiwa, sasa ni maswahaba. Yani manake wewe wakati kwa 60 years kutuchukia sisi tulikuwa hapa msikitini hapa, hata tufikimia. Yani wewe uruke mpaka kwa maswahaba. Yani na kuonesha ama nakupa picha ya kwamba sisi hatuwezi ile mtume kuingia kwenye moyo kwa sababu matata. Haya mahaba yetu si hatujamaliza ya watoto, ya ndugu na marafiki, tukwenda kuingia kwengine kwenye chuki. Tena ile chuki tukaitukua, basi unichukie mimi nilojaa makosa. Wewe unaniambia mimi Saidina Omar ana makosa. Mwanzo unaambia babako ankosa mangapi? Kisha unaambia na mamako. Ya mamako utayastiri, ya Saidina Omar yatolewe. Ya babako wewe pengine unzaliwa mwanaharamu wewe, hutaki hata kuitoa hiyo historia. Tupe historia, babako alipatikana vipi, wakapatana vipi. Hutoe watolea nyuma huko. Hawa tutakia nini? Hawa yani watuhusu nini? Sisi tuangalie haya yetu sisi kwanza, mpaka nikuelewe na wewe unielewe mimi. Tupendane kisasa. Sasa ndio tuzungumze sasa. Hatuwapende wale wa 70s, haya tuwapende wa 60, atakuwa tushakufa. Yani hujafika kwa maswahaba wewe, tayari utakuwa ushakufa. Lakini sisi tumeruka, tuko mbali tena bwana. Wallahi atakazungumzwa haya, yani chuki zilojaa moyoni atakiwa zungumzwe, mkweli azungumzwe, na ya mama zetu pia tuyazungumze. Kwani kuna tabu gani kuzungumza mama yetu? Ikiwa ni sawa kuwazungumza ya maswahaba na mama zetu tuyazungumze. Mimi nikupe siri za mamangu na unipe za mamako. Tukisha kumaliza sote tumpeana za wazazi wetu, sasa ndio tuingie kwengine, mababu zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awafundisha maswahaba kupenda, awaambia kwanza ni zawadi, kisha awaambia maswahaba assalam, greetings. Sisi mahaba unajua haiwezi kuingia Mtume. Asalamu alaykum, asalamu alaykum. Hata ile assalamu alaykum huwezi kuisema asalamu alaykum. Tena wengine nkuapizana salamu alaykum, yani mauti juu yako, na wewe tiga wa alaykum salam, na mimi nimekubali nife kesho.
Maneno gani haya? Toa salamu sawa sawa, ndio mahaba. Hatupendani sisi. Wewe utasema ustadhi, sisi twamkuana, wanamkua vipi? Kwanza ile salamu mpaka tuipime. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu. Ama kwenye chatting tunaona mtu ameandika mahaba taingia vipi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Andika hivyo. Tena hizi smartphone zetu rahisi, wajua zina dictionary. Ukiweka asa ishaingia salamu alaikum, kwa kuwa umeandika sana, lakini wewe huiandiki hata haitokezi. Haya ndio matatizo wa maswahaba walikuwa hii wakitumia hizi tactics za Mtume, wewe ona kitu kidogo, lakini ndio mahaba yalikuwa kijenga. Siku moja Saidina Umar radhiallahu anhu alikwenda kumshtaki Saidina Ali radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, amemshtaki kuna nini? Amwambia, ya Rasulullah, mimi nina malalamishi yangu au ulalamishi wangu nao juu ya Saidina Ali. Haya, amefanya nini? Saidina Umar amwambia, ya Rasulullah, huyu Saidina Ali kila nikipishana naye ama tukikutana huwa mimi ndio ninayeanza kutoa salamu. Angalia mashtaka hayo, watu wanavyoshtakiana. Hakushtaki ameibiwa ama amempokonya pesa ama amempokonya mke, lakini angalia mashtaka yenyewe. Salamu, Saidina Umar sema nikikutana na Saidina Ali mimi ndio ninaanza kutoa assalamu alaykum. Kwa nini hanianzi yeye? Mtume akaagizia aitwa Saidina Ali. Saidina Ali radhiallahu anhu akaitwa. Mtume akamuuliza Saidina Ali, haya, we kwa nini salamu huyu wa humwanzia na kuanzia yeye? Saidina Ali radhiallahu anhu akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam with smile, kwa tabasamu, kwa smile, amwambia ya Rasulullah, mimi nataka Saidina Umar siku zote aanze yeye kutoa salamu, kwa sababu nimekusikia wewe ukisema man badaa akhahu bisalam bana Allahu qasran fil janna fa aradtu an yabda'uni Umar liyakhudhu tilka alqasru fil janna. Amwambia nimekusikia wewe Mtume ukisema kwamba Muislamu na Muislamu mwenzake tukikutana mimi na wewe, yule atakayeanza kutoa salamu atajengewa nyumba peponi mwake. Yaani kila mtu ana pepo yake. Sasa mimi nikikuanzia wewe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nitajengewa mimi. Sasa Saidina Ali asema nataka siku zote aanze Saidina Omar apate yeye nyumba peponi mwake. Angalia mahaba haya, watu walivyokuwa wakipendana na watu walivyokuwa wakitumia salamu kuleta mahaba. Maswahaba walikuwa wakifuatana baina, katikati yao kukawa kuna mti, mmoja akapita huku na mmoja akipita huku, wakikutana mbele tu amkuana tena. Weanza nikupe salamu hapa, kisha nikupe salamu pale, tukutane kibandani kule nikupe salamu. Ah, vipi wewe, mbona jamaa atakuona kama una wazimu. Si wazimu, hizi ndio code za kuleta mahaba. Wewe pengine ukae hapa, watakiwa ukiingia nyumbani, kitu cha kwanza utoe salamu, kumtolea salamu mkeo au watoto wametoka madrasa, wametoka shule, wakija nyumbani, kitu cha kwanza ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, kuna hizo kabisa. Hakuwezi kuingia mahaba ndani ya majumbani mwetu. Sasa haya au hizi ni mifano miwili nimekupa kwamba mtume kuingia moyoni, nikakwambia si rahisi, ni kwa sababu zile formation sisi hatuna za kupendana. Na ninakupa mbili tu mimi, tusiongeze nyingine kwa sababu ya wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonesha daraja ya kwanza ni kupendana mimi na wewe. Daraja ya pili ni hapa sasa. Daraja ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ya Anas radhiallahu anhu asema, la yu'minu ahadukum, huwezi kuwa Muislamu wa kweli wewe mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni kipenzi chako zaidi ya babako au zaidi ya wazazi wako, zaidi ya ndugu zako, na zaidi na watu wote. Na hapa ndo utaona haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekwenda moja kwa moja mpaka kwenye aya ile iliyoko katika Suratu Tauba, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum, mpaka ila akhiri aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asema kipimo cha mahaba chako kiwe ni zaidi ya wazazi, kiwe ni zaidi ya watoto wako na watu wote. Si kwanza sisi tushapendana, sasa katika ile mahaba yetu Mtume awe mbele zaidi. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja vitu vitatu, lakini Mwenyezi Mungu huku ametaja vitu vinane. Na scientifically moyo haupendi vitu zaidi ya hivi katika Suratu Tauba. Automatically haya ndio mahaba yanaomfanya mtu akamsahau Mtume Muhammad. Hizi vitu viliotajwa. Kitu cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu alichokitaja kwenye Qur'anul Karim ni baba zetu, wazazi wetu. Qul in kana abaukum, mababa zetu. Ikiwa mahaba ya mababa zetu, mahaba ya watoto wetu, mahaba ya ndugu zetu, mahaba ya wake zetu, mahaba ya jamaa zetu, mahaba ya mali yetu, mahaba ya biashara zetu, mahaba ya majumba yetu yatakuwa ni zaidi ya mahaba ya Mtume, basi fatarabasu, subirini tu. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kwamba ametoa hifdhi, ikiwa protection ameitoa kwangu mimi na wewe, ikiwa yale mahaba ya moyoni mwako yako chini ya Mtume, hizi vitu vinane yako juu. Yani wewe wapenda biashara yako kuliko Mtume. Na angalia maswahaba ilipofika wakati wa kutoa, Saidina Abubakar radhiallahu anhu alikuja na mali yake yote kwa Mtume. Mtume akamuuliza, umebakisha nini? Saving yako umebakisha nini? Saidina Abubakar radhiallahu anhu akamwambia, Rasulullah, mmembakisha Mungu na mtume wake, zote hizi zako ya Rasulullah, fanyia kazi ya dini. Na hapa ndio zile chuki tulizonazo, ukaona hata hizi dawa hazifanyiki. Ni kwa sababu gani? Ya kujitolea. Yale mali yetu yako zaidi ya Mungu. Sisi twapenda pesa na mali yetu zaidi ya Mtume. Sisi twapenda pesa na mali yetu zaidi ya jihadun fi sabilillah, kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Waingereza walipomuona yule Lord George Bernard Shaw, huyu alikuwa ni Mwingereza, ni British, eh? Alikuwa wakati wa 70s na 60s. Huyu bwana alikuwa amesoma dini zote zilizoko ulimwenguni. Huyu Lord George Bernard Shaw, wale ma British government walimpa label ya kumuita Sir. Huwezi kusema tu wewe ati Lord George, lakini mpaka useme Sir. Hiyo iko hiyo title mpaka leo zaendelea. Sisi ukisema Sayyidi, utaona vita vitakavyoruka hapo. Hii yetu sisi wameitukua wao. Saa nini? Saa tu sisi tunajua, lakini wao ni title hiyo. Ukiitwa saa wewe huitwi mtu yoyote. Huyu bwana government ya British ilimpa free ticket ya kuzunguka ulimwengu mzima, akawa yozunguka. Kwa sababu gani? Aangalie namna environment ya ulimwengu, aweze kuelimisha ulimwengu. Sisi tunao madaia, tunao mashekhe pia nao. Wewe waweza ukamtukua shekhe mmoja, bwana, mimi nimekupa free ticket basi fulani unapanda bure, nenda popote ukafanye kazi ya dawa. Hiyo iko. Hawa watu usione wamesifiwa na ukaja kasikia ni mascientist. Hawa watu wameangaliwa, wamechungwa.
Na mashekhe bila kuchungwa hakuna kitu kitakachofanyika. Na hii ni kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam atakatujitolee kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele, ndio Allah, kwa ajili ya kupeleka umma mbele, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya hayafanyiki bila pesa. Hivi sasa tu hapa, angalia technology inayofanya kazi. Hii Facebook inayonichukua ni bundle hizi, pesa hizi. Hii voice recorder ni pesa imenunuliwa. Hii inayorekodi hapa ni pesa. Sasa wewe hii wataangalia ulimwengu mzima, lakini hii dawa twatakiwa tuikuze. Sisi pesa zetu tumeziweka mbele, na utaona Muislamu inshallah hapa msikitini imamu yatangaza hapa msikitini tuna shida, feni imeharibika hapa, kwa takikana 3,000, basi ukatoa 500 wewe. Untoa 500, basi hiyo 500 utaandika mpaka kwenye status, watu wajue untoa 500, yani waona kitu kikubwa mno. Mobile ulionayo wewe ni iPhone X 120,000, Note 9 95,000. Untonu na simu tu wewe kutoa 500 wajiona umetoa sana. Tena unatoa, wallahi msikiti wetu umtoa ngapi? 500. Yani 500 msikiti mkwa wako wewe. Tena na fujo usumbue watu hapa, imamu hana raha, untoa nini wewe? Lakini ni kuonesha mahaba hakuna. Angalia ile mahaba yalipoingia kwenye technology, we are spending thousands. Twatoa mapesa kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahaba ya kupenda technology. Lakini kwa kuwa mambo ya dini, utaona mambo ya dini madogo, mtu afanya kidogo, ukimwambia basi inshallah kuna safari ya umra, umra ngapi Ustadh Omar? $850. Kama ngapi hizo? 85,000. Do, nyingi sana hizo. Mobile ubageni kule tena wasikia fakhri. Ili wajua kila ile mobile ikiwa ghali ndio wasikia fakhri. Wajua mobile kuwa na smartphone ni kama steam. Steam si kwamba kuvuta bangi tu na tembo, hata pesa zina stimu. Kuna mtu ukampa pesa kama sasa ukampa 10,000 humuoni msikitini. Hivyo atakavotoka mbio, stimu. Ina stimu ile. Hata silaha ni stimu. Ukimpa mtu kisu anaweza akakudunga. Ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kile kisu pia kishikeni vizuri, kwa sababu kuna stimulate nyingine zinakuja katika nerves zitakuletea balaa. Basi na hizi simu pia zina stimu yake. Ukawa na smartphone wewe hutaki kuitia mfukoni, automatically tu. Mwenye smartphone yote haifichi, labda utaificha uko River Road kule itaibwa, utaitia kwenye koti tena ndani ndani huko haionekani. Lakini ni mahaba yametoka, Mtume haingii sallallahu alaihi wasallam. Wewe ikiwapenda vitu hivi zaidi ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, haya juzuu utaitupa. Mswahafu hujui uko wapi, hujashika mswahafu mara pengine wiki hujashika mswahafu. Lakini nasoma ustadhi, si umehifadhi zile kul wallahu na kul a'udhu binas, basi ndio wajiona wasoma sana. Mswahafu kuushika wewe a. Lakini angalia smartphone wewe ukiwa nayo na ukiwa na mulika mwizi utajiona uko different. Different kabisa ukiwa na mulika mwizi, hata ikipigwa kutoa mpaka uangalie line kwanza. Nani alikuwa hapa ndio itoe. Lakini ukiwa na smartphone waomba ipigwe simu. Yaani usikia, na pengine hata hakupigiwi. Salamu alaykum. Hata upigiwi. Jamaa aone, oh, label ni iPhone hii. Ah, ustadh mashallah umeendelea. Mahaba jamaa ya dini ni lazima yawe juu ya hizi vitu, ya wazazi wetu, watoto wetu. Mtoto wako umemnulia vitu vya thamani, jipime na wewe katika dini nimetoa ngapi? Kunao watu wana shida ambao kwamba watu wenyewe watakuendeleza dini. Wako watu wazuri na wabaya wako, lakini kwa nini wewe hutafuti wale wazuri wakafanya dawa? Kuna mambo mingi ya kufanya, mambo mingi. Au nimekupa tu mfano wa Lord George Bernard Shaw, angalia natija yake. Wajua katika World War II vilipokuwa vata kupiganwa, basi jamaa wakawa na tashwishi, Tutafanya nini World War II isipiganwe? Basi walipofuatwa kina Lord George Bernard Shaw, Lord George Bernard Shaw alipoulizwa tutafanya nini kuzuia hii fitna au hivi vita vitakavyopiganwa, mambo yameharibika na yatazidi kuharibika. Basi Lord George Bernard Shaw asema sina jibu, lakini natamani Prophet of Islam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuweko, angesolve hii problem katika kuinua kikombe cha kahawa na kutoka mdomoni mpaka chini hapo. Huyu ni mtu asokuwa Muislamu, lakini mahaba alikuweko ndani ya moyo wake. Kwa sababu gani? Kwanza alikuwa na time na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mahaba ya Mtume mpaka uwe na time nayo. Mahaba ya Mtume ataka kujitolea. Wewe kia 24/7, wewe huna time hata dakika ya kumswalia Mtume, hata ingia vipi mahaba? Haya mahaba kuingia kwenye moyo kuna kazi. Kuna zawadi alizotuambia Mtume kutoa, umzawadie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Rabiatul Adawiya alikuwa ana swala za sunna rakaa 1000 a day. In 24 hours alikuwa ana sunna rakaa 1000. Si faradhi ya azimo hizi, shamalizana nazo in 24 hours. Sasa nakuuliza wewe, hizi raka mbili kuziswali za kwa dakika ngapi? Pengine utakuwa hujanielewa vizuri. Raka nne ndio itakuwa bora. Raka nne za dhuhuri dakika ngapi? Tukulia wewe ni dakika 5. Imamu ana khushui huyo, yualipwa vizuri. Lakini yule imamu yule bamba bamba yule kupewa pewa hajalipwa siku wiki 3 au miezi 6 hajalipwa. Express utaswalishwa nyinyi spidi mpaka wewe utashangaa. Haja mja hujarukue ashainuka. Lakini ule imamu akisawa sawa 5 minutes. Sasa fanya 5 minutes in 24 hours kutaingia raka ngapi? Kisha unaambia huyu alikuwa akiziswali vipi zirakaa? Wajua wewe ukiwa na time na Mtume sallallahu alaihi wasallam utakwenda wewe hata hizi 24 hours itakuwa uko out of our orbit. Hutumii tena 24 hours wewe. Sisi tutatumia 24 hours. Sawa sawa. Lakini ukienda kwenye Mars, kwenye Pluto, kwenye Saturn, huko hakuna 24 hours huko. Huko kuna masaa mengine huko yanayotembea. Sasa wewe ukiwa utaweza yale Mtume sallallahu alaihi wasallam akishakuingia kwenye moyo, yale mahaba yake yanakutoa kwenye ile 24 hours. Wewe hivi sasa na mimi utafikiria useme no, haiwezekani. Rabiatul Adawiya kuweza kuswali rakaa 1000 katika in 24 hours, hili jambo haliwezekani. Alikuwa utasema pengine alikuwa kuswali mbio mbio. Swala zao ni kama zile za kina Ali Zainul Abidin radhiallahu anhu. Swala zao hawa zilikuwa ni kama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala zao ni kama za kina Hudhaifa bin al-Yaman radhiallahu anhu. Sio swala zetu hizi, lakini ni watu walikuwa wakiswali, wanaswali kisawa, wanajua sisi twaswali hapa. Sio sisi mara waswali, mara mobile yalia, mara huku sijui wafikiria nyumbani, swala zetu za balabala. Yani wewe mwenyewe ukiambiwa jibu, yani toa result ya swala zako, wewe mwenyewe wajua haziingi peponi. Yani hata usijisumbue, tuingie kwa rehema yake. Lakini ukiambiwa ujipime, sababu tujipime ile swala yako. Wewe ukaingia kwenye swala wewe ukafikiria ukafikiria ukafikiria, pengine unatoka town kwenye matatu ukapanda na mwanamke ukamlipia tikiti ukaja naye, wewe alikuwa shuka South B ukapita ukaenda mpaka Hazina, wamfuata yule mwanamke, uko ndani ya swala. Haya, unswali raka ngapi? Hujui. Ha, imamu ansoma sura gani? Wallahi imamu mzuri, sura gani? Hata hujui yule imamu ansoma sura gani. Hizi ndo swala zetu tunazoswali. Lakini zile swala za hawa walikuwa ni mahaba. Wajua ni mahaba ya mtume akiingia huwa una power ya kufanya ibada ya ajabu. Sisi waona ukisoma Qur'ani hivi utasoma juzuu utakasoma, lakini mwisho usikia kuchoka. Lakini yale mahaba yakiingia moyoni husikii kuchoka na ibada.
Wewe utafanya ibada mpaka watu wenyewe watakusahau. Na angalia sisi, kwa kuwa mahaba ya kazi ndio yamekuwa mingi, utaona hatuchoki kutafuta pesa sisi. Tena akili yafanya kazi. Ukamwambia mtu hivi sasa tunataka kusilimishe, tushuke hapa chini tusilimishe Waislamu hapa non Muslim tuwasilimishe, jamaa tupe idea. Jamaa atakwambia wallahi, hebu mtafute Ustadh Abdurrahman hapa. Yaani, kwa sababu si yake. Haya, mwambie kwenye compound tumeamua tutakupa kama half quarter acre hapa ufanye biashara, utafungua nini? Lo, wewe utashangaa hizo maneno. Atakwambia mabiashara na go down ataitengeza hapa. Ana akili za kibiashara, lakini akili za kidini hatuna. Maswahaba walikuwa na akili za kidini za kuendesha mbele dini, na yote haya kwa sababu yale mahaba ya Mtume tayari yameingia ndani ya nyoyo zao, ndio wakabadilika wakawa hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kipimo cha mahaba chako kiwe zaidi ya baba, mama na watu wote, uweze kuwata watu wote kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ndio walikuweko kina Dhamra bin Qais, hawa ndio kina Saidina Ali radhiallahu anhu, hawa ndio kina Saidina Umar radhiallahu anhu, kina Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Waliwacha biashara zao, Mtume akafungiwa. Mtume alipofungiwa akafanyiwa sanction ndani ya mji wa Maka, akapelekwa Shi'bi Abi Talib, wakakaa. Saidina Umar aliwacha biashara zake, Saidina Abubakar aliwacha biashara zake, akaenda kakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba aliwacha maadamu, na alikuwa ni Mtume tu na familia yake, lakini maswahaba walitoka kumfuata Mtume wakawata yote, lakini wasema kwamba tutakuwa na Mtume. Sasa wewe adhani yaadhiniwa, Mtume yuwakuita msikitini, Mwenyezi Mungu yuwakuita msikitini, tena hayya ala swala, hayya ala alfalah, njoo success iko msikitini, njoo wapigiwa makelele, njoo success iko msikitini. Simu nao italia alam, adhani itaingia kuonesha time ya adhani. Lakini wewe kuacha family uje msikitini kuswali ni kazi kubwa. Hawa maswahaba walikuwa wamejitolea maisha yao kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Yale mahaba tayari yalikuwa yameingia ndani ya moyo. Sisi ile Rasulullahi hayyun fi qulubina ni ngumu sana. Ndio narudia tena nakwambia, mahaba ya Mtume yataingia vipi moyoni ikiwa huwapendi maswahaba zake? Ati wallahi ustadhi, mambo mabaya yatakuwa vipi mazuri? Na ikiwa bado wewe una agenda za na maswahaba, ya itaingia vipi mahaba ya Mtume moyoni na humpendi mamako wewe? Basi siku mamako pengine hujazungumza naye 10 days, 20 days, wengine miaka. Technology imetuletea, Safaricom imetupunguzia please call me. Mama kiona huyo Ustadh Omar please call me, angalau nikumbuka hana pesa. Basi hata hiyo mama, sina pesa nimekutumia please call me juzi, umeona basi kwa nitakusikia sauti yako. Basi Mungu naye atakufurahisha. Ndio mahaba ya Mtume ataingia. Haya mahaba ya Mtume haingii tu hivi hivi bwana, ati unkaa tu hivi aje tu ingia. Hata hii simu ukinunua si kwamba application zitaingia zenyewe, ni udownload. Tena kusha kudownload na mpaka uwe na bundles. Kuna application nyingine hazikubali kabisa, tukakwambia kwamba bundles zako kidogo sana mpaka wifi. Kampuni kubwa hiyo. Hayo si vitu hivi. Na mahaba Mtume yataka wifi, hayataki vibando unatia sijui shilingi 2 3 hapa, mara download hazingii. Mahaba Mtume yataka imejaa kisawasawa, umejipanga. Ndio Mtume awe hayyun, awe hai. Na hii kuwa hai ni all the time. Wajua sisi hapa msikitini ndio utakuta wewe mpenda Mtume, ukisha kutoka tena ukatola mawaidha kula, si ni msikitini bwana, yatosha. Kwa sababu gani? Yule Mtume umemwekea part part, lakini ya mahaba ya Mtume yatakiwa yawe online 24/7, huendi offline kabisa. Ukienda offline kwenye mahaba ya Mtume basi afadhali uende offline kwenye mahaba ya mkeo, Afadhali uende offline kwenye mahaba ya vitu vingine, lakini usiende offline kwenye mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na angalia maswahaba walivyokuwa wanampenda Mtume ni ajabu, huwezi hata kupima kwenye akili yako. Na especially wewe ukawa na negative fikra ama una negative view, ndio huwezi kubali kabisa. Maswahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume, Saidina Ali aliulizwa, tuambie kaifa kana hubbukum, vipi mahaba yenu yalikuwa kwa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali akawajibu wale Waislamu waliokuwa kwenye jalsa yake, akamwambia mahaba yetu kwa mtume yalikuwa ni zaidi ya wazazi wetu, yalikuwa ni zaidi ya watoto wetu, yalikuwa ni zaidi ya wake zetu, yalikuwa ni zaidi ya mtu zaidi ya maji mtu anaposhikwa na kiu. Yani ile kiu ya maji, wataka kunywa ile maji, basi ukasikia call ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utayaacha ile maji. Na ndio kina Handwala radhiallahu anhu. Handwala yuko first night yake na mkewe, first night alooa yajua hayo, ule usiku wa kwanza na mke wako ndio best night ever, hauwezi kuwa mwingine. Ikiwa ile first night amekupiga mangumi, lo, hutosahau maishani mwako. Lakini ile first night ile ukiipika sawa sawa, lo, basi mambo yote yanakuwa mazuri. Sasa first night ya Handwala radhiallahu anhu amemwingilia mkewe. Baada ya kumwingilia mkewe akasikia call ya vita, jihad. Akaona nikitafuta maji mimi hapa nitachelewa, na maji yalikuwa ni wakati huo ni maji ya kutafutwa ni balaa, si kama hivi sasa maji yamejaa, kuna maji ya kununua. Hata wote ikiwa maji hayafanyi tutakwenda kununua maji ya kunywa, alitoshe vyombo. Maji yako mabohole yamejazana, hakuna maji nyumbani, njoo msikitini bure. Ndio wengine huja kuoga hapa. Sasa wewe huna shida, utoka na janaba ukija kuoga bure, ingia kwa siri siri usionekane na Ustadhi Mbaraka, chap chap, ingia uoge utoke, maji yako. Wakati ule maji ilikuwa ni tabu kupata, ikabidi Handwala atoke bila kuoga janaba, bomba akenda. Hawa ni watu ameweza kumwata mkewe kitandani. Usifikirie kwenda mbio, fikiria yule aliyemwacha nyumbani kule. Hakuna honeymoon wala hakuna sugar moon. Amwata mke wake, mke mpia, si mke pengine ni huyo barandaranda, mkewe mwenyewe alompenda, akamwata kenda kapigana jihadi. Wewe mkeo unkaa naye miaka 40, si uje uswali alfajiri hapa, acha mtamani miaka 40 uchoki naye, ndo uswali hapa hata 2 days tu ndo uswali kisha utarudi. Wewe waona basi au utaibiwa, kwani mobile hii? Lakini yale mahaba hawa watu waliokuwa nao ni ajabu. Kina Handwala walijitolea, ile koli ikipigwa ndo hawa maswahaba. Maswahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume, Mtume alipokuwa kitupa mate, basi maswahaba huweka mikono yao katika Sahihaini. Wasema ni kweli hayo, kwa sababu una negative view wewe. Mimi nakwambia ni Rasulullah, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu bwana. Huyu si rais wetu tulionao tuliotagua na wengine kuwatagua, lakini ankuwa hivyo hivyo. Mtume for our benefit ndio tumpewa na Mwenyezi Mungu. Wajua babako unabudi naye ankuzaa basi tu babangu tu. Na Ustadh Omar Athman, umemtagua baba, hata kumtagua unzaliwa unkuja tu. Lakini mtume Mwenyezi Mungu ankutagulia, huyu ndio atakayewafaa, akatuwekea. Wewe mwambie huyu siye huyu. Na mtume akawatagua maswahaba, hawa ndio watakaoweza kukaa na huyu mtume. Aweomba sisi ndio tulikuwa twafaa tuwe pale. Wewe ungekuweko ungekuwa Abu Lahabi wewe. Wewe ndio sura hizi ingekuwa tukusomea mpaka leo. Tabbat yada Ustadh Umar. Ingekuwa tajua wewe hapa. Wewe shukuru hapa angalau umemjua mtume, uko hapa angalau una nafuu. Lakini wewe watakuruka kwingine. Mahaba ni yale yale, hayun fi kulubina. Maswahaba alikuwa akimpenda mtume. Mtume alikuwa akinyolewa zile nyele zake, basi tena mtume ndo anaofundisha mahaba.
Si waziokota, Mtume yuwazitukua kisha akiwaganyia masahaba. Nyele, wewe nyele zako huzitaki na kinyozi hazitaki, utakwenda kunyoa wewe yule kinyozi, yani ni hizo pesa tu, maana hana budi hata kunyoa, akimaliza atazifegia haraka sana, italeta habari na kitana kikukute, hana haja nazo nyele. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka tarehe leo museum ya Turki nyele za Mtume ziko sallallahu alaihi wasallam. Hapa Kenya zilikuja, Nairobi zilikuja, hapa Malindi zikafika, imekuja nyele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imehifadhiwa. Na mmoja ananiambia ustadhi, lakini nyele kweli hizi? Una doubt kwa kuwa nyele ya Mtume. Fulana ya Cristiano Ronaldo imekuja na Ronaldinho juzi hapa, amekuja Kenya. Wallahi yawezekana hiyo. Hiyo yawezekana. Ni Mkristo yawezekana. Lakini ya Mtume, Mtume kweli lakini huyo. Sasa Mtume wajua miaka yote hiyo. Miaka yote vipi? Lakini kwa hutaki wewe, huna ile mahaba, wewe una negative kwamba ni kitu hakiwezekani kabisa. Haya ndio mahaba aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwafundisha maswahaba kwamba hizi nyele hizi. Na wewe angalia ile mahaba yako na mkeo. Unajua mara nyingine unaweza waswali msikitini hivyo ukaona nyele ya mke wako iko hapa. La, mahaba hayo. Walio wajua hayo maneno. Ama wala mpaka kwenye chakula una nyele ya mke wako hivi. Untoka na chakula nyumbani ankutilia kwenye pengine kikebekebe kile, ukifanya hivi kuna nyele nyele. Ile ni sign ya mahaba. Na maswahaba walikuwa na nyele za Mtume, ilikuwa ni sign ya mahaba, to keep them online. Haya ndio mahaba ya kupa wewe online. Ndio ukaona yule, hata wewe ukitoka picha ya mke wako itakuwa mbele mbele hapo. Kwa sababu gani? Inakupa uhai. Maswahaba walikuwa wakipata new life kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mahaba ya kumpenda Mtume ndio mahaba ya hakika, hakuna mengine. Mahaba ya Mtume ndio mahaba, the real love. Ukisikia love, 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 wajua mpaka tarehe ya leo jina la love, mahaba, hakuna anayejua meaning ya mahaba. Ndio kaona waimbaji hawa, kila mtu imba nyimbo yake. Kila nyimbo za mahaba nyingi kabla hatujazaliwa zilikuweko, na sahihi watu wa waimbaji wa pia huimba mahaba. Mahaba ni nini? Wengine kama love is blind. Wengine mahaba ni uchungu kama sumu, wengine kwamba mahaba ni tamu, wengine waliopatikana kwamba mahaba gani? Hakuna mahaba bwana. Mahaba ni nini? Lakini mahaba ya kweli ni ya Mtume na Allah, kwa sababu ndio mahaba ya hakika. Haya mahaba mengine yote ya urongo. Wewe usipoteze muda wako katika hii aya nilokutajia, qul in kana abaukum, ikiwa watu wanane hawa, vitu vinane hivi ndio vitajaa kwenye mahaba ya moyo wako, vitajaa. Vikisha kujaa, wewe utakuwa hakuna space ya Mtume. Nimekwambia tena, huu moyo kila mtu ana capacity yake ya moyo. Mahaba ni kama folder iko ndani ya moyo, na hii folder ni kama Dropbox ambapo kwamba yabeba uzito fulani wa mahaba. Wewe moyo mmoja huo wapenda baba, wapenda mama, wapenda watoto, wapenda jirani, wapenda gari, wapenda nyumba zako, wapenda biashara, wapenda vile unavyovichuma. Mtume ataingia moyo, folder yako ni 2 GB. Huyo baba mwenyewe tu ile capacity yake ni 1.5 GB, mkeo haingii. Lakini ukampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitaingia vote vinane. Sio kama tuelewana. Mahaba ya Mtume ukaingiza kwenye, ukainstall kwenye moyo, mahaba ya vitu vote vitaingia. Maana yake mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama yanapanua ile folder, ni kama inapanua ile folder. Ikiwa GB yako ni 1 GB ya kupenda wewe, kuna watu manake hawapendi kabisa, wao mkutukia tu, hata usijisumbue mwambie sijui kuna nini, yeye watukia tu. Ustadh Omar mbaya sana, Ustadh Hamza fai kabisa, Ustadh Mbarak oh, huyo ndo mkorofi huyo. Sasa unampenda nani wewe? Kuna watu kazi yao mkutukia tu.
Ndio nakwambia mwanzo, nakwambia wewe si mzima wewe una wazimu, una akili timamu, kwa sababu moyo wapenda automatically, wewe hupendi automatically, waona uko kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moyo ukisha kuingia mahaba ya Mtume, watoto wataingia ndani, baba ataingia ndani, mali ataingia ndani. Ndivyo walivyokuwa maswahaba. Mweke Mtume mbele kwanza, kisha baada ya kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile cover, awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha yale mengine ataingia baadaye, hawa ataingia baadaye, watu wote wengine. Lakini akiingia mkeo, wampenda mkeo ajabu, Mtume haingii. Mkeo akikwambia kaa, utakaa. Mkeo akikwambia mamako sitaki kumuona, lo, utamfukuza mamako. Lakini akiingia Mtume utampenda mamako na mkeo utampenda. Haya ndio walivyokuwa maswahaba. Sasa hii capacity ni lazima ujijue kwanza wewe, GB yako ya kupenda ngapi? Ya kupenda. Ha, wewe timu na hakuna baada ya moyo Mtume kutuambia jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Hakuna mtu anayependa fuli na hakuna mtu anayechukia fuli. Zile nyingine nitendekeza tu. Wewe uwezekani kama kuna sports hizi Formula 1 ati waangalia, basketball waangalia, volleyball waangalia, swimming waangalia, football waangalia, rugby waangalia, tennis waangalia. Haiwezekani, lazima basketball sina haja nayo, mimi ni football. Kitu kimoja kimoja tu eh? Lakini kikiingia kile, yale mahaba ya timu yakiingia, usipende mpaka timu ikifungwa walia wewe. Wajua kuna watu timu ikifungwa hata kuswali hasikii raha. Atakuja swali hapa mnyonge, nini timu ifungwa? Hai, wapata nini wewe? Ha, wapata nini? Na kuna wengine mahaba ya movie alionao ama ya actor alionao, mtu ana mahaba kiasi cha kwamba yule actor yuafa, mwisho yuasikia naye kama yuafa. Sasa gani mahaba? Ama mtu yuangalia wrestling, basi akimwangalia yule John Cena yuwapigwa, leona kama yeye waumia yeye. Na haya ndio walikuwa maswahaba walivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuadhini sana baada dakika 10. The power of love. The power of love, nikisema hivi kuna mwimbaji mmoja au Matata Matata ameimba nyimbo moja The Power of Love, lakini ndo ninakwambia hakuna power of love kwetu sisi naye. Power of love yuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utaona nimekazania sana Mtume, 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 Mtume. Kwa sababu gani? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kwa sababu kule kumpenda Mtume ndio kumpenda Allah. Sasa nikikutajia mambo ya kumpenda Allah, wamjua wapi Allah? Tuanze wapi kumtaja huyo Allah mpaka umwelewe? Ndio nakutaja hapa kwenye Mtume kidogo ndio utaelewa wewe. Maana yake nikianza kutaja Allah hapa ni kama nitapoteza muda. Lakini nikikutaja Rasulullah, hichi ndio kipimo. Min anfusikum, Mtume wetu sisi kutokana na sisi. Mfano wake utajua ile lugha ya Kiswahili kwamba ukisamehe, mimi siwezi kusamehe kwa sababu kuna Uswahili wengine usema mtume alitolewa nyongo, wa wadhana anka wizrak. Sasa mtume aweze kusamehe, mimi siwezi kusamehe. Yule Mwenyezi Mungu alipotuambia laqad kana fi rasulillahi uswatun hasan, kwamba sisi twafaa kumkopi mtume. Mtume alikuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa yajua twaweza, hakutuambia tumkopi Jibrili sababu ajua hatuwezi. Jibrili hali hangwi, wewe kaa kama hivi mtume, tena usifike kule juu, huku kidogo kidogo tu basi kwa tosha, lakini jifananisheni naye. Kule kujifananishana na mtume sallallahu alaihi wasallam kutatosha. Sasa power of love iko kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwetu sisi. Love yetu haina power. Wamona huyu mtoto unayemlea wewe, hata wewe huna guarantee naye, akiwa mkubwa atakuangalia. Huyu mtoto tunaolea skuli kubwa kubwa tuwawekea, twenda mbio usiku na mchana, ni watoto.
Hawa watoto wetu twafa kwa ajili yao. Kwaweza kukaanguka feni ama kukaingia moto ufe wewe baba, lakini mtoto aokoke. Lakini unayo guarantee kama atakufaa mtoto? Si ndio huyu mtoto akifika miaka 40 hana haja na yeye? Akimpata mke wake na kazi imemfungukia, baba atusumbua sasa, takupigia baadaye, niko busy. Huyu ndio mtoto. Ndio nakwambia mahaba yetu hayana power, ni ya urongo. Mahaba ya ukweli ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka yuko kaburini mwake asema zile salatu ala nabi unazomtolea wewe yuwaletewa zile rekodi kwa picha yako, kwa jina lako na pin namba yako. Pia yenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pin number. Maana usije kusema lo, basi mimi picha yangu itatokeza. Hakuna, kwa Mwenyezi Mungu ni 4D. Picha useme sijui Mtume atanijua mimi, akujua vizuri sana. Wewe mswalie tu, yuwapelekewa hizi salamu, kwa sababu ikiwa yeye yuko hai kwetu sisi, kwa nini sisi hatui hai kwake yeye? Ikiwa Mtume yuko hai na yuwapokea salamu zetu, kwa nini wewe usiwe hai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wamswalia mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na ndio dalili kubwa ya Mtume kupendana. Haya mahaba yetu ya urongo bwana, usi waste time. Nasema hivi, tusiwapende watoto wetu, mpende, lakini yule mtoto kidogo weka mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Yaani akikuruka uwe uko chonjo, ushajipanga. Lakini kiati sijui inshallah mtoto apate kazi kisha baadaye ataniangalia, hakuna atakayekuangalia. Hizi hali zimebadilika, maisha yamekuwa na challenge tofauti. Watoto wetu hawaziwezi hizi vita vya ulimwengu. Angalau wazee wetu waliokuja wameviweza. Leo tuna tarbia sisi, lakini ziko wapi tarbia tena? Hakuna tena adabu, hakuna tena hishma, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena. Pale ule environment yenyewe ilikuwa yakubali, ndio ule mtoto akiinuka yuamsikiza ule baba. Sasa hii iko wapi? Hakuna tena ile time, maisha yamebadilika kabisa. Kumalizia mwisho hizi dakika 5 zilizoko, mahaba ya Mtume hayana kikomo, lakini nimenukuu baadhi ya pointi. Lazima tudhibiti yale mahaba ya Mtume yasitoke, na moja katika njia ni salatu alayhi, ni kumswalia yeye Mtume sana. Popote ulipomswalie sana, ndio afdalu dhikri baada la ilaha illa Allah. Baadhi ya scholars wasema hakuna dhikri kubwa kama salatu ala nabi. Kwa sababu gani? Imemtanganya mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. The power of love. Hii haya mahaba usibabaike, hakuna mahaba haya sijui I love you, mke yako sijui I miss you, twadanganyana. Si paka tuambiane ukweli, twadanganyana. Na wewe muombe Mwenyezi Mungu ukifa kuleta ile TV kwenye kaburi lako, umwangalie mkeo yuko vipi baada ya kufa kwako. Manake kulia kama akupenda sana mkeo, atalia kama 24 hours, atalia sana. Ile maiti kisha kutoka na kama tena another kama 5 hours za kulia, kisha basi shaisha. Ataolewa na adui yako, kisha yule adui yako atavishwa nguo zako, kisha yule mkeo huyo mkeo atampenda yule, atakushinda wewe, atakusawe kabisa, atakupenda. Hakuna mahaba. Na wewe mume ukifa, ndio kwanza mwanamume ndio kusahau dakika. Hakuna mwanamume ndio sawa kabisa. Mwanamke hata scientifically, biologically, mwanamke hawezi maishani mwake kusahau. Kuna baadhi ya vitu fulani hawezi kusahau kwa mwanamume. Mwanamume waweza ukawa na wake wawili ukamsahau yule wa kwanza, hujamwata unaye na ushamsahau. Sasa je, ankufa ndio utaona wewe twadanganyana tu, wallahi mke wangu bwana akifa ndio yameisha. Hizi ni hali, ndio hali zetu hizi. Sasa power ni ya Mtume na maswahaba zake, namna gani walivyohuisha mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia maswahaba walipodhihirisha mahaba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio utaona Mwenyezi Mungu akawapa ile shahada, Muhammadun Rasulullah Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Mtume Muhammad na wale alio pamoja nao, si wewe. Kuna wengine ujitia lazima lazima, ati Waislamu humo humo kabisa, usijitie dhiki. Wewe hapa leta tabu tu, ungekuwa na mtume ungekuwa vipi wewe? Muhammadun rasul walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, kina Saidina Ali hawa, kina Saidina Umar radhiallahu anhu, kina Saidina Abu Bakar Siddiq, hawa ruhamau bainahum, walikuwa wakirehemiana wao kwa wao. Ashiddau ala alkufari. Sisi tumegeuza, iko kinyume. Sisi kwa vile hatupendani na hatumpendi mtume, tumegeuza, twatukiana sisi Waislamu wampenda kafiri. Na angalia hata wewe mwangalie mtu aliona nyumba yake akodisha, ukijaribu kuzungumza naye atakwambia wallahi bwana, afadhali umkodishe kafiri bwana, atakupa pesa kwa time, Muislamu anakusumbua bwana. Si kweli kwamba wasumbuliwa, ni ule chuki alionao ya kumtukia Muislamu mwenzake. Huyu Muislamu hata kama yuwachelewa, lakini ndugu yako. Huyu Muislamu hata kama yuwakusumbua, lakini ndugu yako. Ile sura ya undugu haitoki. Lakini kwa ni excuse tu zile, wallahi tena bana, watafuta sababu zake. Maswahaba walikuwa very powerful. Angalia Saidina Umar radhiallahu anhu kuikomboa Baitul Maqdis ni mahaba ya mtume waliokuwa nayo ndio mpaka wakaweza kuikomboa Baitul Maqdis. Sisi chuki tulizonazo, ile Maka tunayo kama hatuna, ile Maka ni kama hatuna. Wajua ile hija, ibada ya hija yote ile, all security, security yote system ni teachings kutoka Israel government. Wajua ile security yoyote yote ile inayofanywa ya wakati ya ibada ya hija, ndio nakwambia tunazo zile haramaini sharifaini, tuko nazo ni kama hatuna. Tutaipata Baitul Maqdis sisi? Na hatuwezi kuipata kwa sababu hatupendani. Hatuwezi kuipata kwa sababu gani? Mtume hayuko moyoni. Na wewe usishindane ukataka mambo mingi, la, wewe mwenyewe jitahidi mtume awe moyoni mwako, basi utaona kila kitu, how will be successful. Utaona mambo yako atakavyokuwa, utaona maisha yako atakavyokuwa. Saidina Muawiya na Saidina Ali katika tarehe muhimu, dakika moja ya mwisho hiyo tusoma kwenye tarehe, walikosana fitna ilipoingia. Bas Kaisar mfalme wa Rum akamwandikia barua Muawiya ya kumwambia kwamba nimepata habari kwamba Saidina Ali wakusumbua wewe, kwa hivyo mimi nakupa support wewe, na ukitaka jeshi nitakupa umuue Saidina Ali. Muawiya akaichukua ile barua akaigeuza upande wa pili, akamwandikia maneno hayo, akamwambia akhana, ndugu yangu mimi Saidina Ali tumekosana mimi na yeye, wewe waingilia kama nani mbwa. Barua anamjibu kala watu walivyokuwa powerful. Jamaa huyu anayezungumza yuwazungumza na power, super power. Wakati huo ni Kaisar, kina Kisra ndio alikuwa super power. Yuwamwandikia barua akamwambia, na ukajaribu kuniletea barua nyingine, nitakuja mimi na Saidina Ali tukutoe hapo. Hayakuhusu. Hii ni kuonesha hawa watu walikuwa wapendana. Zile fitna hata zikija, wewe na mkeo ikiwa mwapendana, yule mtume mweke mbele, utaona mambo yatamalizika. Lakini ikiwa kuna watu toka kitambo amtukio yule mkeo, wamsubiri tu, akipika maharagwe niteketea tu, nenda zako. Alikuwa mpendi nawe, si kwamba ati sijui atafuta sababu tu. Akisha kupata na mke naye wamtafutia mume sababu tu, akimwona nchelewa yuwazuazua mpaka aende zake nyumbani. Khalid bin Walid naye aliandika barua kumwandikia Kisra, akamwambia aslim taslam. Hii inakuonesha watu walikuwa na mahaba.
Khalid bin Walid huyo alikuwa na nyele ya mtume moja, alikuwa ameiweka kwenye kofia yake ya vita, alikuwa ameiweka hapa juu. Basi siku hiyo yuwapigana kwenye vita, yuonekana watu wapigana, yeye yuko kwenye mtanga yuwatafuta tafuta. Ali baada ya vita kushinda, yuwaulizwa kwa kutafuta nini, asema alikuwa anatafuta unyele wa mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa umenianguka. Leo ameandika barua, yomwandikia Kisra, aslim taslam fa, wa illa silimu utasalimika, na usiposilimu nitakuletea watu ambao kwamba watu wenyewe tutakaokuja nao wanapenda kufa kama mnavyopenda nyinyi kuishi. Sikiza watu waliopafu. Wewe mfanyaji kazi yako kumfukuza uwezi, haswali na nsilimu kumtoa nyumba huwezi. Utaweza kumwandikia barua wewe rais asilimu? Basi akatukua barua ile Kisra, akamjibu akampelekea kiongozi wa China kwamba bwana, nataka usaidizi kwa sababu nitavamiwa anytime na Khalid bin Walid. Yule mfalme wa China akamwandikia barua akamwambia, la qibala li, sina uhusiano mimi kabisa na watu au kujihusisha na vita na watu. Lau aradu, lau hao maswahaba wataka kusumua jabali watalitoa jabali ule ulijua huu msikiti huu, yani jabali utaona pengine watu wengine hawajui jabali. Huu msikiti maswahaba wakiamua kuutoa watautoa, wataubeba upeleke South Sea. Watu powerful hawa, si nguvu, ni mahaba. Wajua ukiwa na mahaba wewe utafanya utakalo. Ndio wale wasema in love everything is possible, but it's wrong, it's not possible. Lakini in prophet love everything is possible. Si kuzini, kusema possible ni kwenda kwenye kuzini, la, everything is possible kwa kufanya mambo ya taa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuondoshee madeni yetu kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu. Mwenyezi Mungu aongoze watoto wetu. Mwenyezi Mungu aongoze wake zetu. Mwenyezi Mungu atuongoze na sisi katika ibada zake na taa yake, na atuweke mbali na maasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.